Usingekuwa wewe ni mwakilishi, taarifa yako nisingeichukua, sababu hii sio taarifa ya kwenda kwa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Taarifa hii ni nyingine kabisa. Hii mmeedit tu kana kwamba hamkujua kwamba kamati inakuja.
Hawakuedit, wamefuta.
Sawa. Hebu nisaidie, jengo lenye vyumba vya madarasa viwili milioni 104 liko wapi?
Iko upande wetu wa kulia.
Jengo lenye vyumba viwili.
Ndio.
Lenye vyumba viwili, jengo ni majengo au jengo?
Ni majengo mawili, lakini kila jengo lina vyumba viwili. Kuna vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja, na vyumba viwili peke yake vya madarasa bila ofisi.
Yaani mimi sielewi.
Yaani anamaanisha kwamba ni jengo moja lina vyumba viwili, alafu lingine lina vyumba viwili na ofisi moja. Kwa hiyo ni vyumba vinne, sio viwili, na ofisi moja, sio maana yake?
Au
Vyumba vinne na ofisi moja.
Ni vyumba vinne na ni vyumba vinne vyenye, kati ya vyumba vinne jengo moja lina vyumba viwili na ofisi moja, na jengo lingine linakuwa na vyumba viwili bila ofisi.
Sasa hii mnaandikaje?
Sio mwalimu tena. Nini rahisi ndio vyumba vinne, ofisi moja.
Jengo lenye vyumba vya madarasa viwili
Na ofisi moja.
Sawa, hii ya chini. Jengo lenye vyumba vya madarasa viwili na ofisi.
Ni majengo mawili.
Kuna watu wameshawahi kuja hapa kwenu mkawapa hii taarifa
Tulishawahi kutoa taarifa Kamati ya fedha.
na walikubali kabisa taarifa ikakaa hivi?
Ndio, walikubali.
Na wewe unaamini iko sawa taarifa hii?
Ninaamini iko sahihi.
Jengo lenye vyumba vya madarasa viwili
Ndio.
la milioni 104 lipo.
Ni majengo mawili hapa.
Hii si ni moja?
Ndio.
Jengo lenye vyumba vya madarasa viwili.
Ndio.
Injinia anasema uongo?
Labda tukisaidia kufafanua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni majengo mawili nafikiri.
Tuna jengo moja na madarasa mawili, lakini yako majengo mawili yenye madarasa mawili mawili.
Kwa nini sasa mnaandika hivi?
Nafikiri hapo ni namna ya uandishi tu, lakini majengo yenyewe ndio yale. Namna ya uandishi.
Au mimi naona tofauti?
Ni kosa la uandishi.
Ya uandishi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, uko sahihi. Yaani kwa namna unavyoona na unavyoelewa, yaani ni tofauti na wao walichotaka kukimaanisha. Kwa hiyo nafikiri hawakuwa vizuri kwenye lugha, ndio ambayo imeleta mkanganyiko.
Kwa sababu kama kuna majengo mawili yenye vyumba vinne vya madarasa, nadhani ndio hivyo. Sawa, engineer, BOQ ilikuwa inatuonyesha ni milioni 26.
Ndio, kila darasa moja.
Kwa tafsiri hii.
Yaani darasa moja milioni 26.
Kila darasa moja milioni 26.
Mara nne.
Ndio maana tunaipata milioni 104.
104.
Na kwenye BOQ hiyo samani zimo ndani.
Ndio.
Samani zote zipo.
Ndio zipo.
Madarasa yote yana samani.
Yana viti na meza.
Atuendeni kwanza.
Ni nini sasa?
Umeme bado sio.
Unaona, nimeshangaa kwa sababu naona nimekaa kivingine vingine. La TEHAMA.
Ni jengo la maktaba sana.
Ni maktaba.
Ala, sasa mbona ni maktaba ambayo haina vitabu ambayo
Ni maktaba. Ndio.
Huyo shule ni nini?
mkubwa. Unaona milango hii. Mbao mbichi.
Linaonyesha
Nini?
ule mlango.
Milango tu sio.
Yaani mlango
Hizi ni kwa ajili ya nini?
Hizo ni kwa ajili ya
Lakini hamjaunda bado.
ila hapo tayari.
Mita yake iko.
Ina wanafunzi.
Mita ya
Ina wanafunzi wangapi? Form 1.
mita yake.
Ziko wapi samani sasa?
Jengo la TEHAMA huwa kuna vitu gani jamani? Mbona hamsemi? Injinia. Ingekuwa hospitali tungezaa vifaa tiba vya humu hamna. Vifaa vya TEHAMA yenye vifaa.
Mita ya humu kwa lakini
Nani sote
Ameenda kufungua kituo kingine.
sio hela. Hela ilikuwepo, sio kulingana na hela mliokuwa nayo. Hela ilikuwepo.
Sasa katika bajeti tuliona kwamba
Bajeti gani?
bajeti ya zamani ambazo tulitakiwa kutengeneza,
Kwani kila darasa mtakuwa mweke madawati? Mimi sinajua hapa itakuwa mweke madawati 360. Mradi huu una madawati 360 na sio hapa hapa. Je, kwa nini mna 200?
fedha haikutosha.
Kwa nini haikutosha? Maana tulikuwa tunaambiwa milioni 20 haitoshi.
Una uhakika na namba na idadi ya madawati au unayataja?
Aba confirm kwa mwalimu mkuu.
Yani tulitengeneza sio zaidi ya madawati 200.
Lakini zificha. Kwani BOQ ni siri engineer?
Sisi sio hizi hapa. Sisi tumesha nadhani wewe kwenye kikao cha marekebisho kabisa.
Shida ni kwamba DC hayupo, kwa hiyo kimsingi tukifika hapa hivyo vitu tunakabidhiwa.
Mwenyekiti, na sio hatuwa tukabidhiwe hapa. Huwa tunatakiwa tuzipate mapema kabla, ili tuje tuzipitie, tuje tufanye ukaguzi wenyewe.
Tunapaswa
Lakini hamzileti. Hatuzipati sisi kwa wakati. Unazo wewe. Sasa tunaomba basi tusaidie jamani.
Kusema
Next time mnatupa mapema tunapitia hivi vitu.
nani 200 maana yake kuna pungufu ya 160.
160.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hizo hela za 160 ziko wapi?
Maana fedha hapa inaonekana imeisha kwa taarifa.
Kwa sasa hivi fedha yote tuliyopewa ya mradi imekwisha isha.
Na kila dawati ilikuwa bei gani? Kwa mujibu wa benki au nani ya manunuzi. Kila dawati bei gani?
Kila dawati na kiti pamoja ni shilingi 50,000.
Shilingi ngapi? Kwa hiyo idadi ya 160 hiyo ni pamoja na dawati na kiti.
Dawati na kiti
100,000?
shilingi 50,000 kwa dawati na kiti pamoja kwa ajili ya mtoto mmoja.
50,000.
Ara 200.
Karibu milioni 8.
50 mara 160.
Eti kamati za manunuzi zimeshirikishwa?
Ndio zimeshirikishwa, ndio.
Sio zipo. Zimeshirikishwa.
Sorry.
Kuna wajumbe wa kamati hapo.
Wajumbe wa kamati ya manunuzi hawapo. Hawapo hapa, tuna kamati ya ujenzi. Tuna wajumbe baadhi wa kamati ya ujenzi
Anayethibitisha kama zimeshirikishwa ni nani sasa kama hawapo hapa tuseme tumeshirikishwa?
na hawajapata taarifa, kwa sababu taarifa hata ya ujio wenu tumeipata ghafla kiukweli. Kwa hiyo hatukuweza kuwapa taarifa ili na wao waweze kuhudhuria, lakini wajumbe baadhi wa kamati ya ujenzi
Ghafla ilikuwa hamjui kama ilikuwa hii tuje leo.
Mkurugenzi, mimi najua wewe hapa bado ni mpya, lakini lazima tukubaliane 603 tuna miongozo yake sisi ofisini, sisi tunajua kinatakiwa kiwe hiki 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 na hiki, lakini tu hapa hapa kwa kuanzia ni kwamba tayari hatuoni dawati 160 na hakuna changamoto yani kwenye milioni 26.
Umepata lini? Ya Msambara. Basi tatizo kwa
Tumeenda mazingira mengine tumekuta na fedha imebaki,
20 deficit. Mlikuwa mnasema hazitoshi.
yani tumekuta wametumia milioni 25 kila kitu.
26 bado tena mnasema hazitoshi.
Sijui kama wajumbe nasema uongo. Tumekuta wame save na vitu vingine wamefanya. Sasa nyie hapa ni kipya, lakini milioni 603 tumebounce kwenye kesho kesho kutwa Wanafunzi wanaendelea hapa, wanakosa pa kukalia, lakini ni haki ya majengo haya kupata viti na meza
Kwa milioni 26.
kwa milioni 26. Yaani ni haki kabisa.
Na
Kutengeneza viti 200 sio sawa.
hiyo inapelekea
Mheshimiwa DC, umenoti hiyo?
Nimeinoti Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, tuendelee.
Sasa milango ndio maana tunasema muiwekee hata nina nani oili.
Engineer, hii ni iko sahihi? Hela mnatoa wapi?
Sema kwa sababu tuko mkurugenzi anasema atatoa hela.
Mkurugenzi ndiye atakayetoa hela. Yaani tafsiri yake ni kwamba BOQ haikuonyesha kile kilichotakiwa kufanyika hapa.
Lakini fedha
Kazi shule nyingine zinatosha. Yaani nataka tukubaliane kwamba hii shule sio ya kwanza. Shule nyingine fedha zimefanya nini? Zimetosha. Humu hata wiring hamna.
Wiring hamna.
Nataka mkurugenzi aje aweke wiring. Lakini mimi najua BOQ inaonyesha hapa lazima wiring ingekuwepo. Uongo kweli?
Basi kuna tatizo.
Kwa hiyo hapa tukianza kufanya tathmini ya fedha ambazo zinatakiwa kuletwa hapa ni fedha nyingi. Kwa hatuwezi kudanganyana kwamba milioni 603 zote zimefanya kazi hapa. Kuna nyingine hazikufanya kazi hapa.
Hata huko juu.
Hamna wiring. Lakini pia maabara haifanani. Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi?
Wewe hata usiku hau.
Mwenyekiti wa halmashauri, hii ndio halmashauri yako.
Nipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi tulitoa
Ni tatizo tayari.
Kwa hiyo maabara imeshakiwa na vifaa vyake.
maelekezo, lakini ndio wanakuja wanasema pesa imeisha.
Injinia, hii maabara ina vifaa?
Haiwezekani.
Haina.
Vifaa hamna.
Yes.
Jengo tu haina vifaa.
Hata msipomfikishie. Yeye ndiye msimamizi wa shughuli zote za maendeleo na kila kitu ndani ya wilaya ya serikali. Hivi vitu vipo kwenye wilaya yake. Kwa mwisho wa siku asiseme tunamkosea heshima au chama hakifanyi nini, hakimtendei haki.
Maabara hazionyeshi
Hamna wiring. Hapana.
Haya, bado
Kuna majengo
Kwa sababu dakika za mwisho ninachoanza kukiona hata hizi zisiwe zimefungwa empty hizi. Hizo zimefunikwa tu hapa, hamna wiring.
Wajumbe wa kamati wanakimbia bwana.
Fungulie, tafuta tu kwenye vifurushi.
Kufungua nini station?
Atuangalie.
Hii imefunikwa. Hii. Ngoja tuwasaidie nyewe ambao hamkuwepo.
Tuleteni kisu kidogo basi tufungue nani. Sasa kumbe mna mapungufu mengi mnajificha. Sasa mkijificha.
Hata kama vita ipo, nani hamna. Wewe nani nini? Wewe Adamu. Ngoja nimsapoti. Kuna mabomba. Eh?
Zipo? Haya. Njoo taratibu nikupe support tena.
Unajua ukishaleta hofu. Fungua na ya pili. Katoe nani.
Tumefika shule ya sekondari Msambara, ni tunaendelea na ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya CCM. Sisi kamati ya siasa tunafanya kwa niaba ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kasulu. Kwa haraka haraka tumefika kuangalia ujenzi huu. Ujenzi huu umegharimu milioni 603, lakini yapo mambo ambayo kwa kweli hatukuridhishwa, kwa sababu ukiangalia BOQ ilikuwa inataka nini, mradi umefikia hatua gani, inaonekana bado kuna gharama kubwa ambayo inahitajika tena fedha zitoke nje ya milioni 603 kuletwa hapo. Na sisi tunajua BOQ zile zimezingatia hadi mazingira yetu huko. Zamani tulikuwa tunaletewa milioni 20 kwa darasa, lakini sasa tunaletewa milioni 26. Lakini unaona mradi kuna maeneo mengine hata wiring hakuna, maabara hazijakamilika, viti na meza hakuna, wameweka nusu. Kwa hiyo nadhani bado kuna shida. Sasa kwa sababu kauli ya mwisho itatolewa na kikao cha halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, nadhani sasa tuachie maamuzi ya kikao yatakavyokuwa.
Mwenyekiti, hapa kioo kimeshatembea.